Mchezo wa riadha.
Mhm.
Hii mchezaji bora wanaume kwa ujumla, hii ya jumla.
Mm. Kwa ujumla.
Yeah. Tangu mara mwisho ni mwaka 1980 kweli tulikuwa kidogo.
Eh.
Kweli zilichelewa sana, lakini asa niwapongeze sana Baraza la Michezo Taifa, kupitia kwa mwenyekiti, katibu mtendaji pamoja na maafisa wote wa michezo baraza kwa kuligundua hili, maana ni miaka mingi imepita sana, lakini sasa hivi wameleta hii, limetia chachu kwa wachezaji wa michezo mbalimbali Tanzania.
Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
Nadhani kila mmoja sasa atajituma ili kuweza kutoa hizi tuzo, kwa sababu tuzo hizi ni heshima, ni heshima kwa taifa letu, na pia ninaamini kwamba kwa kupitia hamasa hii michezo yetu itaendelea kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo nawapongeza. Niseme kwamba mashindano makubwa ambayo yatakuwa yamenibeba kwenye tuzo hii ni mashindano ya Jumuiya ya Madola ambayo yalifanyika mwaka jana, yalifanyika Uingereza, na niliweza kutoa ushindi nafasi ya pili, kwa maana kupata medali ya fedha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni chachu kubwa na ndio imenisababisha mimi kupata tuzo hizi mbili. Kwa hiyo ninaomba sana wachezaji tuendelee kujituma, tuliwakilishe nchi, tuwakilishe nchi yetu na hatimaye tuweze kupata heshima kama hizi.
Umeshiriki mashindano ya Tokyo, Japan hivi karibuni. Unazungumziaje mashindano haya na ilikuwaje?
Mashindano ambayo nilishiriki juzi tarehe 26 mwezi wa pili yalikuwa ni mashindano ya Osaka Marathon ambayo yalifanyikia Japan, na nilikuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa maana hiyo nilipata medali ya shaba. Kwa hiyo mashindano haya pia nimeweza kufuzu kwenda mashindano ya dunia ambayo yatafanyika mwezi wa 8 tarehe 19 mpaka 27 mwaka huu, na hatimaye tutaelekea mashindano ya Olympics ambayo yatafanyikia Paris mwakani. Kwa hiyo sasa tunarudi kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano hayo.
Ahadi yako kwa Tanzania ikoje?
Watanzania kwanza niwaombe waendelee